Na mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, tupo hapa kwenye uwanja wa New Amaan Complex katika fainali ya kombe la FA. Leo ni fainali kati ya Azam dhidi ya Yanga, inachezwa hapo mida saa 2:15 usiku. Tayari mida saa 9 sasa hivi mashabiki wameanza kufika hapa uwanjani. Nimekutana na mashabiki wa Yanga na wauliza wazungumzie huu mchezo wanauonaje, labda matarajio yao yapoje. Karibu brother, unaitwa nani na jitambulishe, unatokea wapi?
Bwana, mimi naitwa Musa Mataso.
Unatokea mitaa wapi hapa Nungwi?
Natokea Nungwi.
Umekuja kuangalia mchezo wa leo, unaozungumziaje?
Bwana, mchezo wa leo walisema hayawi hayawi. Basi leo yamekuwa tarehe 2 tulikuwa tunaisubiria mwezi wa 6 kwa hamu mno. Hatimaye imetimia. I say leo afe beki, afe kipa. Kombe narudi Jangwani.
Tutarajie mchezo wa aina gani leo?
Mchezo mzuri always, kawaida mchezo wetu sisi tunakuwa mzuri, ndio maana tumechukua NBC, tumechukua makombe mengi tu kila mwaka, na hii nafasi hii tena tunachukua back to back, msimu wa tatu tunachukua CRDB Bank, tunachukua CRDB Federation, tunachukua kombe. Yani mchezo kiukweli tuna imani na Gamondi, ana mchezo mzuri, ana kikosi kizuri. Kwanza Yanga tuna kikosi kipana ambacho tunaweza tukafanya mengi makubwa kwa leo. Tarajieni mchezo mzuri ambao utawashangaza mashabiki wote wa Yanga, kwa sababu sijui nisemeje. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kufika hapa hii siku ya leo. Tutarajie mengi sana mazuri.
Azam unaonaje? Kwa sababu mechi ya mwisho kwenye ligi umeona mmepoteza ninyi Yanga, lakini leo mnakutana tena katika mchezo wa fainali. Unaozungumziaje mchezo wa leo, lakini pia Azam ambao ni wapinzani wako wakubwa sana kwa msimu huu, tumeona katika ligi kuu wamemaliza nafasi ya pili nyuma ya Yanga. Labda unaonaje katika mchezo wa leo?
Azam ni wazuri. Kwanza tutaingia kwa kuwaheshimu. Pili, tutaingia kwa kucheza mchezo mzuri tukiamini kwamba tutapata matokeo mazuri sana. Mechi iliyopita tulicheza kwa tahadhari kubwa kwa sababu pia tulikuwa tuna mechi kubwa mbele yetu, kwa hiyo tulicheza kwa tahadhari kubwa sana. Lakini mechi ya leo hatuna jeruhi hata mmoja. Tuna uhakika wa kufanya mazuri sana leo.
Utabiri wako ni upi? Utabiri wako labda leo tushuhudie magoli mangapi?
I say magoli matatu.
Mfungaji?
Aziz Ki goli la kwanza, sawa? Goli la pili anacheza anafunga Gwede. Goli la tatu Mzize. Memaliza.
Tupangie kikosi.
Namba 1 anakaa Diarra. Namba 2 Yao Kouassi Attohoula. Namba 3 anakaa Baka. Namba 4 anakaa Dickson Job. Namba 5 anakaa nani anakaa? Mwamnyeto. Namba 6 tunamweka Mudathir Yahya pale. Namba 7 Max Nzengeli. Namba 8 tunamweka Pacome. Namba 9 anacheza Gwede. Namba 10 kama kawa namba yake mwenye naye anaijua Aziz Ki. Namba 11 anacheza nani? Anacheza Kennedy Musonda. Naam.
Shukrani.
Oyo!
Naam, kama unavyoona hao ni mashabiki wa Yanga ambao tayari wamefika uwanjani mapema kwa ajili ya kuwatazama fainali. Ungana nasi Mwananchi Digital, nyuma ya kamera kuna Lawrence Mnubi, mimi ni Omar Sultani Mdose. Tayari? Jitambulishe, unaitwa nani na umekuja kuangalia mchezo unaotarajia?
Naitwa Lamrik Saidi.
Mchezo wa leo unazungumziaje?
Nimekuja kwa mchezo wa leo mimi sina wasiwasi wote ule kwangu mimi na kwa mashabiki wenzangu wa Yanga, kwa sababu siku zote mkubwa akiona kikombe kimekaa pale hatuna kawaida kupoteza. Wenyewe wanamjua. Yeah. Jana umeangalia game Real Madrid kafanya nini? Kwa sisi tunamga kupitia yule. Kwa hatuna cha kupoteza leo. Tukionaga kikombe sisi tunaua. Kwa akae kwa tahadhari.
Tutarajie mtapata ushindi wa magoli mangapi?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini sio mgumu kwa sana. Ila utakuwa mgumu kwa sababu wote wana ushindani na wote wana wachezaji wazuri tukilinganisha kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ushindani utakuwa ni mgumu. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, sio rahisi sana. Ila ushindi utakuwepo ni pale pale.
Watu wanazungumza sana ushindani uliopo wa Fei Toto na Mudathir. Labda kwako unaona mchezaji gani leo atang'ara zaidi?
Kwa mimi, kwa mtazamo wangu leo, Fei Toto leo atang'ara.
Kwa nini Feitoto?
Feitoto atang'ara. Kwa nini Feitoto? Hakuna mtu ambaye hamjui Feitoto. Kazi zake anazozifanya watu wengi tunashuhudia hata bila kuambiwa, tunaziona. Kwa mimi naweza nikampa Feitoto. Japo niko Jangwani, lakini Feitoto anaupiga.
Kwa upande wako brother, hapo unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwanza utakuwa mzuri, mzuri wa kiasi yake. Pia tutarajie mengi sana. Tutarajie mengi sana kwa sababu Yanga sasa hivi na kikosi kipana kikubwa. Sasa Azam Alichotufanyia pale kwa Mkapa leo ajipange kweli kweli, kwa sababu fulu mukoko leo hatuna masiala, fulu mukoko. Yaani leo tumekosa kosa tatu. Leo tunampiga tatu.
Shukrani sana, shukrani sana. Inatosha, inatosha.
Azamu ameonja maji sasa leo atatuambia Azam.